Jamani, mnajua barabara ya Tubuyu inajengwa eh? La the other time nilionyesheni kwamba wameanza construction. Nafikiri construction inaenda vizuri. Maeneo mengine ni kama hivyo wameyaziba, wameyafunga, haruhusu tupite na kwa inabidi tuchepuke kidogo, lakini magreda yako nimeona shamwaga vifusi hata sasa hivi kiukweli, ukikompea na mara ya kwanza kuelekea kule Tubuyu hakuna nani sana, hakuna barabara sio mbovu sana kwa sababu wamesawazisha maeneo mengi. Yeah, nitakuonesha zaidi uweze kuona construction inavyoendelea. Kwa hivyo kwa mwendo huu wanaokwenda nao, nachelea kusema kwamba by the time tunakuja kufanya ile site visit yetu, maybe nadhani itakuwa ni mwezi wa 8, sidhani kama ni mwezi wa 7. Nafikiri watakuwa wamefika kwenye level nzuri zaidi. Kwa hiyo why tuna maintain haya maeneo, tunajitahidi kuwekeza hata kama ni vihela vidogo vidogo. It's because lazima tukimbizane na maendeleo. Wakati wao wanajenga barabara, wanazidi kuboresha facilities nyingine, maji, umeme na kila kitu, na sisi kama taasisi tunawajibika kuendelea kuwekeza kidogo kidogo angalau ili kuendana angalau na kasi ya mabadiliko ambayo wenzetu pia wanafanya, na hii itasaidia sasa kuongeza thamani ya yale maeneo yetu ambayo tunayaboresha. Kwanza kuongeza thamani, lakini pili kuweza kuyatunza, kuzuia uvamizi. Yes, kuzuia uvamizi, maanake kuna uvamizi sana kwenye masuala ya ardhi, na kesi kadhaa kama unafahamu tumezimaliza hivi punde, ingawa tumeshinda na tunaendelea kukazia hukumu kupata kilichokuwa chetu, lakini imekuwa ni long journey jinsi ambavyo tumehangaika. BC amehangaika miaka 10 na kitu kwa ajili ya hii kesi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima tuendelee kutunza maeneo ili kusaidia asiweze kuvamiwa na hawa watu wanaokuja kufanya nini? Wanakuja kutaka kuuza, wavamizi fake hawa. So unafikiri umeona magreda yale yanavyojenga, hawa wataalamu wako barabarani wanaendelea na ujenzi. This is really appealing, mambo yanakwenda vizuri. So let's hope for good. Huku mahali thamani yake inazidi kuwa kubwa siku hadi siku. Kwa itafika kipindi jamani, mkuu wa chuo sasa tukifanya maendeleo makubwa huku, tunasema bwana sasa bwana, kwenye center fulani kuna 1 2 3 la kufanya. Ukija nao utakuwa proud wakati huo kwamba nilishiriki toka enzi hizo tunahangaika tukiwa kwenye sifuri, tukiwa kwenye kuko katika hali ambayo haivutii, na sasa kuko kuzuri zaidi. Ndugu zangu wengine kwenye management, na imani hata BC pia mwenyekiti wa bodi anafurahia anavyoona haya maendeleo. Kwa hiyo tuendelee kukusanya kile kitu tunachokikusanya kidogo, lakini tukidistribute wisely, yani tumie hekima kwenye kukidistribute ili angalau kiweze kufanya kila mahali kwa kuna maendeleo angalau ni madogo madogo tu yanaendelea, tukiwa tunasubiria maendeleo makubwa kuja. Yes, huo ndio ujumbe wangu wa siku ya leo, mchana huu wa leo. Niwatakie kazi njema ndugu zangu, Mungu awabariki na tupambane. Aluta continue.